Na mimi niko fiti, kwani mimi unaniona mgonjwa hapa? Eh? Niko sawa tu. Lakini kidudu kinasemekana kipo. Mimi najiona niko sawa, lakini kidudu kinasemekana kipo. Na mganga mkuu alikuja kunipa taarifa, alikuja kwa hofu. Kwani mkuu ulikuwa unajisikia? Nikamwambia wewe niambie bwana, kama kipo kipo, tupambane nacho.
Nini ambacho kilikusukuma kupima na hatimaye kutangaza majibu yako?
Sikupima kwa sababu nilikuwa na dalili. Nilipima kwa sababu nilitaka kujua hali yangu. Kwa hiyo mimi nikafikiri kwamba ni vizuri pia niweke wazi kwamba na mimi imenikuta, niweke wazi watu wajue kwamba tunaweza kupatwa wote. Nimepata wapi mimi siwezi kujua, naingiliana na watu wengi kama nilivyosema, nakutana na makundi mengi ya watu kwa siku. Kwa hiyo naweza kuwa nimeokota mahali popote. Sasa hilo sio swala tena. Swala sasa hivi ni kwanza kufuata haya masharti na kuhakikisha kwamba ninapumzika ya kutosha na kupambana na hivi virusi viishe kwenye mwili wangu, ili Mungu akipenda nirudi kwenye majukumu yangu. Na kuwasaidia wengine kusema kwamba ni vizuri sana kupima mapema.
Kwa sasa uko nyumbani au uko hospitali?
Niko kazini kimsingi, lakini niko nyumbani. Nikikaa nyumbani na jinsi ninavyojihudumia, kwa sababu mimi bado sitegemei kwamba nitaumwa, lakini siumwi. Kwa hiyo naweza kupika, naweza kufanya vitu vyangu, nafanya kazi zangu za ofisini wanazoniletea chache, nashauriana na wenzangu mambo mbalimbali yanayoendelea.
Na unatumia dawa gani sasa huko uliko?
Kama walivyosema wengine, hii kitu mafua kwa ujumla hayana tiba. Kama wanavyoelezea hiki hivi au kimelea ambacho ni mafuta, aina ya mafuta ambacho kinakimbizwa na kitu chochote cha moto, maji ya moto, maji yenye limau, chumvi ukisukutua unavikimbiza. Kwa ina maana sisi ambao tunapata lakini bado tuna nguvu hivi ni kwamba huenda vipo tu mahali fulani kwenye mwili wangu hapa, lakini havijateremka hata kwenye koo. Hiyo inawezekana, lakini havijanisababishia kulala wala kushindwa kula wala kushindwa kufanya kitu kingine chochote isipokuwa kuhitaji mapumziko kidogo ili nishughulikie hii hali. Kwa hiyo tunakunywa maji ya moto yenye limau, maji ya moto yenye tangawizi, maji ya moto yenye mchanganyiko wa limau na tangawizi na kitunguu saumu.